Naitwa Sadala Simoni Kalomba, mwenyekiti wa Mkosi ya Ngeki. Swala letu la kokoa kwa kweli kwa sasa linatusaidia sana. Hizi bei zilizopo tunashukuru Mungu, serikali imesimamia. Inatusaidia, tunapeleka watoto shule na vinginevyo, tunajenga nyumba, tunanunua viwanja. Kwa kweli hii bei ni nzuri, tunaomba serikali iendelee kusimamia ili bei iweze kupanda zaidi. Kweli hili soko tunaomba lisiumbe huko mbele, maana sisi wakulima huko tunajitahidi kwa kweli, tunaboresha, hatuweki mbolea, ni kokoa ambayo kweli ni ya kiasili. Hivyo mfumo wa stakabadhi ghalani kwa sasa ni mfumo mzuri sana. Kabla ya mfumo huu huko nyuma hatujawahi ziona hizi bei, yaani tumeishia tu kuziota kama ndoto, yani kama ndoto za linacha. Kwa kweli huu mfumo tunaomba uendelee, yani uendelee kabisa kabisa. Serikali isimamie ushirika, ushirika pamoja tujenge uchumi, na kweli unajenga uchumi.
Ndumbya la tatu Mwasieva wa katikati hapo kuendelea kuja huku huu sasa, huu mfumo umeonekana kwa hela hii ni mzuri sana, ila wa kwanza ulikuwa mbaya, na sisi wazee wamekula hela zetu tunahangaika. Ehe, huu unatokea sasa, huu unauona unaendelea vizuri, ila wa katikati hapo na hela zetu zimepotea mpaka leo.
Naitwa Yohana Mwambungu Abeli. Huu mfumo umetukomboa sana wakulima. Kwanza huu mfumo umepunguza matapeli wa mmoja mmoja kutuvamia majumbani, wale wanaotunyonga wenye kilo mizani ya kubabaisha kidogo, umetusaidia sana mfumo. Pia huu mfumo tumefaidika sana na huu mfumo umeweza kutusaidia kuleta maendeleo mengi, kwa sababu tunapata hela zetu kwa ujumla na zenye uhakika kwa kutumia account number. Kwa hiyo hata watu majeuri wa kutuiba wamekuwa hakuna, kwa sababu hela zetu zinakwenda kwenye mtandao moja kwa moja, zinamfikia mlengwa kama ambaye ni mimi, bila kuguswa guswa na vidole vya watu wengine. Kwa hiyo tuna amani sana na mfumo. Mfumo huu ni mfumo ambao umenisaidia sana kwa mimi, umenisaidia vitu vingi sana, maendeleo ya binafsi kwenye familia yangu, umenisaidia vitu vingi. Nikianza kutaja hata hapa, labda hata muonekano tu, labda mimi binafsi yangu nitamsaidia mmoja mmoja ambaye yuko karibu na mimi, na wale ambao wako mbali nitajitahidi kuwafuata na kuwaelekeza vizuri juu ya mfumo huu. Huu ni mfumo ambao ni ukombozi wa maisha, ila una matatizo kwa wale waliozoea uwizi, kutuibaiba sisi wazee kama mimi. Sasa hivi wanalalamika, wanaweza kuleta matatizo mengine ili tuvuruge tu, maana wamekosa kula. Sisi tunapata hela zinaenda direct, sio indirect. Maana ule mfumo wa mwanzo huu mwingine wa kitapeli tapeli zilikuwa inaenda indirect. Sasa hivi tunajisikia tuna amani yote.
Naitwa Julius Harrison Mwankenja. Mimi ni kaimu meneja mkuu wa Kyeku Limited, chama kikuu cha wilaya ya Kyela. Mfumo wa stakabadhi za ghala, kitu cha kwanza unaleta ushindani miongoni mwa makampuni. Kwa hiyo makampuni yanaposhindana, akija kila kampuni inakuwa haijui mwenzie anaweka bei gani. Lakini kitu cha pili, mfumo wa stakabadhi za ghala unaweka uwazi wa bei, kwa sababu hata kabla wakulima hawajaamua wauze hizo kokoa au wasiuze, sisi tunao maafisa ambao ni wataalamu wanaangalia bei za dunia kwamba kwanza zikoje, alafu kutoka pale ndipo ambapo wanawaambia wakulima kwamba kiasi cha chini cha bei cha leo kisipungue kiasi fulani, kwa sababu bei ya soko iko namna hii. Kabla ya mfumo huo kuingia, bei zilikuwa zinacheza kuanzia 1200 mpaka 2500, hizo ndo bei zilikuwa zinaonekana. Lakini baada ya mfumo huu kuingia, kipindi cha kwanza ilikuwa bei ya chini sawa na bei elekezi minimum ilikuwa ni shilingi 4200. Lakini pamoja na kwamba kiwango cha chini cha bei ilikuwa 4200, lakini mauzo yetu mengi yalikuwa yanauza kwa bei ambayo ni zaidi ya 4200. Lakini mwaka jana tume experience kupanda kwa bei vizuri sana. Bei zimeendelea kupanda hadi sasa hivi tunauza, mnada wa mwisho tumeuza shilingi 29,547 kwa kilo moja. Sasa kilo moja tu ni zao pekee ambalo lina bei za juu, zao la kokoa, na sisi Kyela tunaita dhahabu ya kijani.
Kitu cha kwanza, napenda wakulima watambue kwamba serikali inapoleta jambo au mfumo inakuwa na kusudi jema kwa ajili ya wakulima. Kwa hiyo serikali ilivyoleta mfumo wa stakabadhi za ghala katika zao la kokoa, wakulima waiamini kwamba ina makusudi ya kumkomboa mkulima kikweli kweli, na ndio maana ikaleta huu mfumo. Kitu cha pili, nataka watambue kwamba mfumo wa ushirika na stakabadhi za ghala ndio pekee ambao unaweza kumkomboa mkulima kikweli kweli, kwa sababu kabla hapo tulijaribu mifumo mbalimbali, lakini mfumo huu ndio ambao umeleta tija na bei za zao tunaziona jinsi zinavyopanda. Na kitu cha tatu, wakulima wengine mara nyingine wanakuwa hawavutiki sana kuuza mazao yao kupitia ushirika. Nataka niwaambie wakulima wauze mazao yao kupitia vyama vya ushirika vilivyo jirani nao, kwa sababu kwa namna hiyo watakwepa unyonyaji, kama vile ambavyo wakati serikali inauleta huu mfumo, sababu ya kwanza ni kuondoa unyonyaji wa watu wa kati katika zao la kokoa. Na sasa hivi huo unyonyaji umeondoka, tunaona kabisa kwamba wakulima wanafaidi katika zao lao wanaolima. Mzuri wa serikali katika mfumo wa stakabadhi za ghala. Mfumo wa stakabadhi za ghala katika wilaya ya Kyela, Rungwe na Busokelo, serikali imeusimamia vizuri. Namna tunavyofanya ni kwamba hamna namna yoyote mtu akatempa na system, akacheza na system kiasi kwamba akatengeneza mazingira ya yeye kufanya ujanja na udanganyifu. Kwa udanganyifu haupo. Na ndio maana unaona bei inapanda kwa shilingi 2000 zaidi ya bei iliyopita. Ni zao pekee ambalo mara nyingi unakuta labda bei ingekuwa inapenda 100, 200, 300, lakini kwa sababu kuna ushindani ulio thabiti ndio maana unakuta bei zinapanda kutoka 27,000 inaenda mpaka 29.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.